Ebana, moja kati ya issue ambayo inazidi kufanya vyema na ina trend sana, inatengeneza vichwa vya habari duniani. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si mwingine ni mama yetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mapema hii leo yuko kule mkoani Kagera katika mji wa Bukoba kwenye uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kuweza kufanya kilele cha Mwenge wa Uhuru ambao umekuwa ukisafiri karibia mwaka mzima. Lakini pia mbio za Mwenge zilikuwa zinasimamishwa mapema hii leo Kaitaba. Kunavyo vitu vingi ambavyo vimeweza kuendelea, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mama yetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan pia ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria misa ya kumwombea heri aliyekuwa baba wa taifa, si mwingine ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye umauti ulimkuta siku ya tarehe 14 ya Oktoba ya mwaka 1999 mpaka sasa hivi toka alipolala toka mwaka 1999 imepita miaka 23. Kwa hiyo pia ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa ni la kuadhimisha miaka 23 toka baba wa taifa tuondoke, lakini pia zile mbio za Mwenge zilikuwa zinastopishwa rasmi. Wasanii wengi walihusu mapema leo, ukiwazungumzia kina Zuchu, Alikiba na wengineo pia walihusu katika tamasha hilo. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan analo jambo ambalo anaenda kuteta na wanageita, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, hata teta nao jambo tu hivi hivi, yupo na kijana wake pendwa, kijana ambaye ameweza kujitengenezea imani kubwa kwa viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukikumbuka kwa upande wa JPM ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anamuamini sana, lakini pia na Mama Samia Suluhu Hassan ni mmoja kati ya watu ambao anamuamini sana na amekuwa anamtumia kwenye matamasha tofauti. Na sehemu nyingine ni msanii Rajabu Abdul Kaal, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kunavyo vitu vingi na nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba tulishajiunga na sisi na yale mafuta yote makali ambayo utakuwa na deserve kuweza kuyapata kutoka kwetu Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Bana, nipende kutoa shout out nyingi kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love like nobody's business. Lakini wanetu kutoka Uganda 256 bana, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love sana. We do appreciate your love. Mmekuwa mnatisha like nobody's business. Lakini kuna wanetu kutoka pande tofauti tofauti tumekuwa tuna appreciate ule unyama wote ambao mmekuwa mnaufanya. As I told you before, mmekuwa mnatufanya sisi to feel more energetic and motivated to our job na kukuletea kila kitu chote ambacho umekuwa una deserve kukipata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 sisi kama Elly Media. Na kunavyo vitu vingi pia as I told you before ambavyo inabidi uweze kuishi navyo, lakini moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza headline tofauti tofauti ni kile kitu ambacho amekiandika Harmonize kuhusiana na kuwafahamisha watu kwamba siku ya kesho atakuwepo Geita na hatakuwa peke yake, lakini atakuwa na mama kipenzi ambapo amempa jina jipya kama Mama Teacher. Kupitia katika ukurasa wa Instagram mtu mzima Harmonize ameposti post ambayo inaonyesha kwamba Harmonize atakuwa live in Geita, lakini akawa ameandika kwenye uwanja unaitwa Karangalala Stadium. Lakini akawa ameonyesha kwamba atakuwepo siku ya tarehe 15 ambayo ni siku ya kesho. Akawa ameandika Geita na kuja na Mama Teacher, Madam President, Rais Samia Suluhu Hassan Jumamosi, uwanja wa Kalangalala, imedhaminiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Hakuna kiingilio, kopo juu ya kopo. Mama ana mazungumzo na nyinyi wana Geita. Bahati iliyoje. Mpaka nazama mitamboni, comment zaidi ya 692 zilikuwa ni comment ambazo zilikuwa zimehusika. This time around zimedondoka kupitia katika na ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea kwamba Maoni yako yakihusika kwa comment section, utakuwa mwaka wetu ambao mmeweza kutisha sana. Lakini wanetu pia kutokea pande tofauti tofauti tumekuwa tuna appreciate ule unyama wote ambao mmekuwa mnatuonesha. As I told you before, mmekuwa mnatufaa sisi tuendelee kujifeel kwamba tunao watu ambao wamekuwa wakisupport kazi zetu, lakini pia tunakuwa tunapata ile energy ya kuweza kufanya kazi ipasavyo na kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kupata kutokea Tinga namba 1, inazungumzia Elly Media. Na kama ambavyo nilikujulisha hapo awali, kunavyo vitu vingi sana ambavyo mimi nastahili niweze kukuletea. Sasa kitu kingine pia ambacho kimeweza kutengeneza vichwa vya habari tofauti tofauti duniani mapema leo ni pale ambapo mtu mzima Harmonize ameweza kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Burna Boy. Najua sitaweza kukusogeza na kila kitu vile ambavyo ameweza kukiandika, lakini nitakusogeza na summary tu ya kile ambacho amekiandika, japo ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiandika mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuandika Insta story ndefu, lakini katika Insta story hiyo ameweza kufafanua baadhi ya mambo. Moja kati ya kitu ambacho amekiandika, ameandika kwamba Burna Boy kwa sasa ndiye msanii mkubwa duniani. Sasa moja kati ya kitu pia ambacho amezidi kukikazia ni kwamba sio kwamba anamfahamu sana Burna Boy, lakini kitu ambacho ameweza kukisema ni kwamba anakumbuka baadhi ya moment ambazo ziliwahi kuhappen yeye akiwa na Burna Boy wakiwa kule Lagos, Nigeria. Anasema ni watu ambao walikuwa wakitoka studio wanaenda kutengeneza mziki, wanavuta vitu vyao, na hakuwahi kumsikia Burna Boy akiwa anamzungumzia msanii mwingine au mtu mwingine ambayo hayupo kwa wakati ule. Lakini pia hakuwahi kumsikia Burna Boy akiwa anazungumzia tuzo ambazo hayupo anazichukua mwaka huu, hakuwahi kumsikia kabla akiwa anazungumzia kitu cha namna hiyo. Sasa ndo kitu ambacho amekisema Harmonize, lakini pia mwishoni amemalizia kwamba Burna Boy this time around ndiye the biggest artist, lakini pia anakuambia yeye ndo next biggest artist in the world. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinazidi pia kutengeneza headline tofauti tofauti. Shauti nyingi ziende kwa wanetu Angelina Kasembe na Imana Job ya Mungu Nene Kafasi Nkolongo Mr. Sinia na watu wengi pia ambao wamekuwa Hashim Chaoga pia bila kumsahau, ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section. Tumekuwa tuna appreciate the ambavyo mlikuwa mnaweka comments zao kwa comment section, na don't get it twisted. Sisi ndio watu ambao tumekuwa tukafanya unyama wote mkali ambao mmekuwa mnatusababisha sisi tuweze kufanya. Lakini wanetu pia nazungumzia Drama TZ, nazungumzia Mtoto Media, nazungumzia Bongo True, nazungumzia Soka Online TV na media nyingine nyingine pia. Mmekuwa mnatusupport sana kwa kushare kazi zetu na kuhakikisha zinaweza kuwafikia wale watu ambao wamekuwa wakistahili kuweza kuzipata kazi hizo. Well, got to know, I got no more to say, but what I can say is thank you for each and everything. And if you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shakalaka na sign out.